Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kuwa maafisa wa polisi katika mji wa Kiambu sasa hivi wamelazimika kuvamia na vitoa machozi katika juhudi za kurejesha hali ya utulivu baada ya mkutano wa Azimio la Umoja One Kenya kuweza kukatizwa kumradhi na ghasia. Chanzo cha machafuko yaliyoshuhudiwa kwenye mkutano huo bado hakijaweza kubainika wazi, huku kukiwa na madai kuwa kulikuwa na mipango ya kusababisha usumbufu katika mkutano wa Raila. Katika hotuba yake, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikashifu hatua hiyo, akishikilia kuwa upande wake utaendelea kuwa na msimamo licha ya majaribio ya kuwazuia. Wakati huo huo, maandalizi ya mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja uliopangwa kufanyika huko Githurai yalitatizwa kwa muda baada ya kundi la vijana waliokuwa na ghasia kuvunja jukwaa. Watu hao wasiojulikana walivamia eneo hilo muda mfupi kabla ya kuwasili kwa msafara wa Azimio ukiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na kutawanya viti kwa jukwaa hilo katika ukumbi huo. Msafara wa Azimio ulitazamiwa kufanya maandamano katika eneo hilo baada ya kuvuka miji kadhaa katika kaunti ya Kiambu katika wito wao endelevu wa kuchukua hatua dhidi ya Rais William Ruto. Hata hivyo, mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha Orange Democratic Movement Philip Etale alihakikisha kwamba mkutano huo utaendelea baada ya kusimamisha tena jukwaa hilo, na kuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho unachokitazama kwenye skrini yako, utaweza kuelekezwa katika taarifa zaidi kuhusiana na matukio haya ambayo yanatendeka sasa hivi, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel hiyo mpya kwa taarifa zaidi.